Asante. Na leo kimataifa tuangazie shule yenye mwanafunzi mmoja huko nchini India. Huko nchini India ipo shule ya serikali katika kijiji cha Narapaneni Pali, Telangana, ambayo imesalia na mwanafunzi mmoja anayesoma peke yake darasani. Mwanafunzi huyo anayefahamika kwa jina la Kerthana mwenye umri wa miaka 9 ni mwanafunzi wa darasa la 4 na anaonekana kuridhika na hali yake ya kuendelea na masomo katika shule hiyo licha ya kuwa yuko peke yake. Hata hivyo, kupitia video iliyochapishwa na chombo cha habari cha BBC, Kerthana ameeleza kuwa yupo tayari kusoma shuleni hapo hadi atakapohitimu elimu ya msingi. Licha ya juhudi za kuongeza uandikishaji katika shule hiyo, inaelezwa kuwa shule hiyo inakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa shule binafsi ambazo zinafundisha masomo kwa lugha ya Kiingereza. Shule hiyo imeajiri mwalimu mmoja, mpishi na mfanyakazi wa usafi wa mazingira, ambapo vyote hivyo vinagharimu takriban dola za Kimarekani 14,000 kama gharama za kuendesha shule hiyo ili mwanafunzi huyo aendelee kupata haki yake ya kielimu. Inaelezwa kuwa miaka 15 nyuma shule hiyo ilikuwa na takriban wanafunzi 70, lakini idadi hiyo ilizidi kushuka siku baada ya siku hadi sasa ambapo imebakiwa na mwanafunzi mmoja. Na kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mapigano makali yanaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku waasi wa M23 wakifanikiwa kudhibiti mji wa kimkakati wa Masisi ulioko kilomita 80 kutoka Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa wanasiasa wa eneo hilo, kundi la M23 linaloongozwa na Watusi limeimarisha nguvu zake tangu kuanza upya kwa uasi mwaka 2022. Serikali ya DRC pamoja na Umoja wa Mataifa wameituhumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi hao, madai ambayo Kigali imekanusha ikidai kuchukua hatua za kujilinda. Mapigano hivi karibuni yamewawezesha waasi hao kufanikisha ukombozi wa maeneo kadhaa ikiwemo Masisi, mji unaotambulika kama kituo cha utawala wa eneo hilo. Alesha Bahunga, mbunge wa mkoa huo, amesema kuwa serikali inalenga kurejesha mamlaka katika maeneo yote yanayodhibitiwa na waasi.